Watu wananiuliza maswali kuanzia siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, Trump anachobaki ni kuposti kwenye Truth Social mtandao wake, kwani yuko wapi? Mbona haonekani? Ni news, ni taarifa peke yake. Kuna taarifa zina circulate kwenye mitandao ya kijamii kwamba Trump ni mgonjwa, amelazwa. Kuamini taarifa hizi lazima twende na tabia husika za mtu. Je, ni kweli Trump tangu aingie madarakani hajawahi kupitisha siku 2 bila kuitisha press conference? Tuache hizo, tuache kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 wakati ametawazwa amechukua kiti. Tuanze kuanzia tarehe 28 vita vinaanza mpaka leo hii tarehe 5. Trump tangu vita vimeanza tarehe 28 mwezi wa pili mpaka siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa hajawahi kuacha kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, hajawahi kuacha kufanya press conference. Lakini kuanzia Alhamis mpaka leo hii Jumapili ya tarehe 5 Trump hajaonekana live, na alitangaza kwamba nitakuwa off kwa muda. Sasa tetesi ziko mtandaoni zinasema Trump ni mgonjwa. Kwa tabia yake navyomjua Trump, kweli Trump mgonjwa. Nini kimechosababisha? Ni stress. Taarifa zinasambaa mtandaoni baada ya pilot wa ndege ya USF-15E kukamatwa na wanajeshi wa mgambo wa Irani. Marekani ilituma konvoi yao ya Delta Force kwenda kumwokoa pilot huyo. Twitter ya Trump inasema hivi: wamefanikiwa kumtoa pilot huyo na saizi anatibiwa Kuwait. Haikuwa rahisi kwa misheni hiyo mpaka tukio ama mafanikio yamefanikiwa, na walienda mbali zaidi. Wanajeshi wa Delta Force wakaamua kuzilipua ndege zao mbili ili zisiwezi kukamatwa mikononi mwa adui. Ndege ya kwanza ni HC-130J na ndege ya pili ni MC-130J. Hizi zinasemekana zimelipuliwa kimakusudi na jeshi la Marekani ili kuepuka kuchukuliwa na ama kumilikiwa na jeshi la Irani. Swali la msingi, tunasubiria ripoti kutoka kwa Irani. Irani wamerelease video wakasema hivi, kama kweli wao wana uthibitisho wamefanikiwa, wa release videos ambazo kama sisi hizi tuna release kwamba tumefanikiwa kuziangusha ndege mbili HC-130J na MC-130J katika operesheni yao ya jana usiku kuamkia leo, wakijaribu kutaka kumwokoa pilot wao. Vita imefika hatua sasa, uongo pembeni, twende kwenye swali la msingi. Una uwezo wa kuingia mahali umefanikiwa, nini inakufanya wewe uchome uziunguze ndege zako ambazo ndio umeingia nazo kufanyia operation na umemaliza operation? Kwa nini uzichome zikaja ndege zingine mbili M-60W kuja kuwaokoa hawa wengine ambao walikuwa wameenda mara ya kwanza na MC na HC-130J? Kwa nini waamue kuchoma kuziunguza, alafu usubirie ndege zingine zije kukuokoa?
Vita ya propaganda isha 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 isha. Ripoti kutoka kwa wachambuzi wakubwa wa Marekani wanasema Trump anataka kuingiza Marekani kwenye hasara za makusudi, kitu ambacho hawawezi wakakubali. Na Trump kwenye Twitter ya mwisho amesema hivi, Truth Social yake amesema hivi: haiwezekani, hakuna mtu anaweza kuishusha Marekani, hata kama ikishuka, hata kama ikishuka, hatuwezi kuwa kwenye third country, yani nchi zile daraja la tatu maskini, hata kama, maana yake hata kama tayari Marekani imeshuka kutoka kwenye ile level ilikuwa nayo, imeshuka, sio level ile tena ambayo ilikuwa nayo. Level gani? Niliwaambia baada ya vita hivi kutokea na kuendelea, Marekani amepoteza nguvu ya ushawishi. Hasara za watu ambao wanataka Marekani iingie ni kuiona Las Vegas iko chini, Los Angeles iko chini, California iko chini, Washington DC iko chini, ndo waamini kama Marekani imeshindwa vita hii. Haiko hivyo. Tunaongea mimi na wewe hapa, ndege za Marekani mpaka kufikia jana plus na droni zinafika 40 plus. Vita ya wiki, ya mwezi mmoja na wiki moja na siku moja, Marekani kapoteza ndege zaidi ya 40 plus droni za MQ-9 zenye gharama ya milioni 30 moja. Ndege za KC-135 tanka za kunyonyesha mafuta zimepigwa nane. Nane. Hiyo ni over 80 million, milioni 80 kwa ndege moja. Drone mpaka kufikia jana MQ-9, gharama yake drone moja inagharimu milioni 30, zimepigwa 17. USF-15 zimepigwa nne, moja milioni 90. US F-35 imepigwa moja, inagharimu milioni 110. Kompyuta ni helikopta ya double H-60W ilipigwa moja, milioni 40. Helikopta double H-60M zimepigwa mbili, 40 million. Ndege ya A-10 imeangushwa moja, milioni 19. Ndege ya E-3 imepigwa moja ya 1998, mwaka 1998. Gharama yake iligharimu milioni 270 at that time. Saizi wanauchumi wanasema gharama yake kuitengeneza hiyo ndege ya E-3 ni milioni 700. Jana zimeangushwa mbili, HC na MC dash 130J, over 70 million. Sasa indirect Marekani imeingia hasara, haijawahi kutokea ndege zaidi plus drone 40 kupigwa ndani ya mwezi mmoja na wiki moja na siku moja ya vita. Hii ni hasara kubwa sana kwa nchi kama Marekani, alafu kupigwa na nchi kama Iran. Trump ana depression, amelazwa. Trump hawezi kukubali kusema ku tweet peke yake, hawezi kukubali, ni uongo, sio tabia yake hiyo.